Havifanani hivyo vitu unachozungumza na haifanani. Ukiwa na wawili, hata wasanii wamesema utapendaje wawili na mapenzi yawe sawa? Tunaona jambo hilo ni muhali, bora kumoja chagua. Kitu kama hicho naona ilikuwa inaimbwa imbwa zamani nyimbo hiyo ya yule msanii wa bongo yule nani, Abdalla Mzee sijui anaitwa. Kwa hiyo ukiwa na wawili unawapenda, lazima kumoja kutakuwa kumezidi. Umefahamiana? Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala alichosema, wakati mwingine mtu huwa anang'ang'ania jambo kalifia uchungu, analitaka, lakini huku yeye kakataza, hilo halifai. Wewe unasema mbona zuri tu, mbona watu wanafanya? Madam yeye kakataza, usikilize lile agizo lake, usiangalie mapenzi yako kwenye hicho kitu. Na ndio maana katanguliza kusema mmefaradhishiwa vita hali ya kuwa ni jambo ambalo linachukiza kwenu, lakini sio kila kinachochukiza nyinyi mkakiona kina shari. Huenda mkakichukia kitu kikawa ndo kheri yenu, na huenda mkawa mnakipenda kitu, mnaking'ang'ania, mnakifia uchungu, lakini ndo shari yenu. Maana yako mengi kakataza Allah, lakini ndo hobi za watu. Sasa alivyomalizia inamaanisha atakapokupeni yeye agizo mumsikilize yeye, msiangalie kinapendwa sana au hatukipendi sana. Wallahu yaalamu wa antum la taalamun, Allah anayekupeni haya maamrisho yake, yeye anajua kinacho maslahi na nyinyi, nyewe wenyewe hamjui. Fateni vile vya kwake, msiendekeze akili zenu na matamanio yenu. Haifanani na hiyo kwamba nina wake wawili lakini huku kidogo napenda zaidi. Hiyo ni kitu ya kimaumbile, maana kila mmoja na tabia yake. Huku kuna vitu vinakuvutia, huku kwa mwingine havipatikani. Obviously utakuwa una besi huku ambako kuna vinavyokuvutia, lakini umeambiwa hata kama utakuwa uko hivyo, huku kusikokuvutia nako usikutelekeze. Kuna aya sikumbuki ni nambari ngapi, nambari ya aya sikumbuki, lakini naifahamu. Allah amesema kwenye sura ya 4, Suratu Nisa, walan tastati'u an ta'dilu baina nisai walau harastum. Hiyo lan ni harufu ya kukataa sasa na baadaye, yani hicho kitu hakiwezekani, hakiwezekani. Hamuwezi nyinyi wanaume kufanya uadilifu wa mapenzi baina ya wake. Uadilifu wa mapenzi sio uadilifu wa huduma, umenifahamu? Ile kumpenda huyu fulani nampenda sana kuliko huyu, huwezi kuwapenda wote sawa sawa kama ninavyompenda huyu na huyu nampenda huyu. Hiyo kitu Allah anasema haiwezekani. Lakini ikitokezea kwamba ndo unao wawili au zaidi, fala tamilu kullal maili, usimili zaidi huku unakopenda sana, totally huko huku huku usikopenda, fatadharuhu kalmuallaqa, ukamwacha kama kitu kilichotundikwa tu. Yani umekitundika kwenye ndoa, huyu mke wa fulani, lakini yeye mwenyewe hajijui kama mke wa mtu au kaachika. Msifanye hivyo. Penda mwenyewe siri yako moyoni kwamba huku kuna vitu vinanivutia, lakini usifanye dhuluma ya aina yoyote, ndo maana yake.